Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina neno tu ambalo ninataka kulifundisha ama kumbusho tu, na sitachukua muda sana ila nilitaka nilifundishe neno hili, nilikumbushe neno hili katika kitabu chake cha Methali sura 24 na mstari wake wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma, na midomo yao huongea madhara. Nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma, na midomo yao huongea madhara. Mungu anakuambia kwamba usitamani kuwa rafiki ya watu waovu, wewe Mkristo. Na hata si Mkristo tu, hata mtu ambaye aliye na maisha yake ambayo anajijengea, tuseme hataki trouble baadaye au problem, anataka kuishi vizuri, asiyetaka shida, asitake shida yoyote ile katika maisha yake. Usiwe karibu na watu wabaya, kwa sababu chanzo cha kwanza cha mabaya, tabia ya mtu kubadilika, hali ya mtu kubadilika, ni kuwa karibu na watu wabaya. Sisi watu wa Mungu huwa tunaonekana ni wapumbavu, hatuna akili, kama hatuna future, hatuna maisha, hakuna ambacho tunachowaza tu tofauti na kuhubiri. Hapana, sio kila kitu huwa ambacho tunafanya kwamba ni matangazo, na hiyo ndiyo hekima. Sasa wewe mtu wa Mungu, maandiko nakwambia kwamba usitamani kuwa karibu na mtu mwovu. Na hiki kitu huwa ninawaambia sana nyinyi watu wa Mungu, nyinyi watu ambao mliopokea Kristo, huwa ninawaambia sana usitamani hata siku hata moja kuwa rafiki wa mtu wa dunia, kwa sababu matokeo yake hatakurudisha nyuma, hatakurudisha nyuma. Kwa sababu hapa maandiko inasema ya kwamba usiwahusudu watu waovu wala